Mtakatifu, tamalaki ibada hii katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sote tuseme amen, katika jina la Yesu. Basi siri za msalaba wa Yesu, nitaongea habari za siri 10 ambazo zimejificha nyuma ya msalaba wa Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Kutoka ile sura ya 12 unajifunza kwamba swala au kitu kinaitwa Pasaka akikuanzia na Bwana Yesu. Bwana Yesu siku ambayo anaenda kusulubiwa alikuwa anatimiliza tu yale ambayo ilikuwa ni tamaduni za wana wa Israeli, kwamba ni mwezi au ni majira ambayo wana wa Israeli walikuwa wanataka kutoka nchi ya Misri, na Mungu akampa maagizo maalum Musa ya namna ya kuweza kutoka katika nchi ya Misri. Lakini ili kuweza kutakasika na kuwa wasafi, ili Mungu aweze kutumika katikati yao, ilibidi wajisafishe. Na namna ya kuweza kujisafisha, ilibidi watoe sadaka ya ng'ombe ambaye ni dume jike na pia ambaye ni dume ambaye bado hajazaa. Ilibidi watoe mbuzi, ilibidi watoe na wanyama wengine kwa ajili ya kujitakasa, kuondoa dhambi zao na maisha yao. Kwa Yesu Kristo alipokuwa amekuja siku ya Pasaka ambayo ilikuwa inasherekewa kutoa wanyama, Yesu akaamua kujitoa yeye mwenyewe. Kwa badala ya kutoa sadaka ya ng'ombe, sadaka ya mbuzi, Yesu akaamua kubadilika kuwa sadaka kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa sababu ya kwanza ya kwa nini kumekuwa na msalaba wa Yesu Kristo ni kwa ajili ya kuweza kupata neema ya Mungu. Labda nikwambie kitu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 unakuta kwamba Adamu na Eva walimtenda Mungu makosa. Adamu na Eva walimtenda Mungu dhambi. Na baada ya kutenda dhambi, Mungu alikasirika. Na baada ya kukasirika akawafukuza katika bustani ya Edeni. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, Biblia inasema kwamba Bwana akamlaani nyoka, na Bwana akamlaani nyoka, akamwambia, katika udongo utakwenda na mwanamke atakukanyaga kichwa chako, lakini katika uzao wa mwanamke mbegu yake itakanyaga kichwa chako na wewe utakanyaga kisigino chake. Laana ikawa imetangazwa. Kwa sababu ya kwanza ya Yesu Kristo kuweza kuja ni kwa ajili ya kuondoa hasira ya Mungu. Pale msalabani Yesu alipata mateso ambayo hajawahi kuyasikia ili aweze kufanya hasira ya Mungu isiwepo, iweze kupungua, ili aweze kufanya hasira ya Mungu isiendelee kuwaka juu ya wanadamu. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 6 mstari wa 5, Biblia inasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Hii ilikuwa ni amri katika amri 10 ambazo Musa alikuwa amewapa, ambayo ni amri ya kwanza. Lakini wanadamu kutoka mwanzo, kutoka wakati wa Adamu, wakaasi amri za Mungu. Sio tu wanadamu, hata wakati wana wa Israeli wote kwa pamoja wakaasi sheria ya Musa, na Mungu akawa na hasira kinyume cha wanadamu. Na Biblia inasema wazi katika kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Warumi 6:23. Nitapitia maandiko mengi kidogo. Naomba tuende taratibu, nataka nikupeleke sehemu ambayo imempendeza Mungu tujifunze pamoja jioni ya leo. Anasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ina maana kwamba Mungu alikuwa na hasira kwa sababu ya dhambi. Mungu hawezi kuishi na dhambi. Kunapokuwa na dhambi, Mungu anajitoa. Ndio maana katika mwezi huu, kama mtakumbuka wale ambao ni washirika wa mara kwa mara katika kanisa hili, ujumbe tulionao mwezi huu ndio kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 14. Anasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Lakini Musa alipotenda dhambi tu, Mungu akaondoka. Mungu akiondoka, hasira ya Mungu inashuka. Jambo ambalo shetani alifanya kwa ajili ya wanadamu, mimi na wewe, Anajaribu kutufanya tutende dhambi ili hasira ya Mungu ishuke juu yetu. Ngoja nikwambie, bila dhambi Mungu hawezi kuwa na hasira na wanadamu. Lakini dhambi inamfanya Mungu akasirikie wanadamu alioumba mwenyewe. Na ndio njia ambayo shetani ameitumia kwa ajili ya kutesa wanadamu. Dhambi ndio imekuwa chanzo cha matatizo makubwa. Kwa msalaba wa Yesu Kristo, alipokuwa anapigwa pale msalabani, alikuwa anabeba hasira ya Mungu. Ndio maana kitabu cha ambacho mnakijua kila siku sote pamoja, kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16, anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa Yesu Kristo alitolewa sadaka kumbadilisha Mungu moyo wake ili asiwe na hasira ya wanadamu, bali waweze kukombolewa kupitia mauti yake pale msalabani. Naomba utambue kwamba katika Biblia kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10 anasema ili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa Yesu alikuwa anaumia pale msalabani, anapigwa nyundo, anapigwa misumari. Unajua, ngoja nikwambie, inawezekana uelewe vizuri. Picha ambazo unaziona katika hizi katika miti, unaziona picha mbalimbali zinauzwa za Yesu msalabani, ni picha zimetengenezwa vizuri sana. Lakini kama ungeuona mwili wa Yesu ulivyokuwa unateswa pale msalabani, wale jamaa walikuwa wanampiga majambia. Kwa mwili wake ulikuwa umechana, nyama yote ilikuwa imechanika, hii misuli ilikuwa inatoka nje. Alikuwa anatoa damu hata kichwani kwake alikuwa ameumia sana. Hata ukiangalia mabega yake alikuwa amechuruzika. Ndio maana Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 53 anasema alichubuliwa, alidharauliwa, aliteswa kwa ajili yetu. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Naomba nikwambie, kama Yesu asingekuja duniani leo, ulimwengu Mungu angekuwa ameufuta. Ila kwa sababu hasira ya Mungu ilichukuliwa na Yesu Kristo, ndio ikatufanya tuweze kufika hapa tulipo. Kwa nitaka kuambia kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya kuondoa hasira ya Mungu. Zamani, ngoja nikwambie kitu. Wakati wana wa Israeli walipokuwa wanaishi, wanasafiri safari yao kutoka nchi ya Misri kwenda nchi ya Kanaani, Mungu alikuwa analeta mapigo pale ambapo wanakuwa wamemtenda dhambi. Njia pekee ya kuondoa mapigo ya Mungu katikati ya maisha ya watu ni kutoa sadaka. Na inatakiwa utoe ng'ombe, utoe sadaka ya thamani kubwa sana. Kwa wanyama walikuwa wanauawa wengi sana na inabidi wachomwe ili Mungu akubali sadaka hiyo. Lakini majira haya tulipo mimi na wewe ni kwamba Yesu Kristo ametolewa sadaka mara moja. Swala ulilonalo wewe sio kutoa sadaka tena, bali ni kumwamini. Wale ambao mnajua masuala mengi ya kishirikina yanaenda na kutoa kuku, yanaenda na kutoa ng'ombe. Mambo hayo shetani ameiga mbinguni, kwa sababu shetani anatoa fotokopi ya kile alichokiona kule mbinguni. Kwa analazimisha watu kuonyesha wanamsujudia, lazima kuwe na sadaka kutolewa, ambayo sadaka hiyo inaenda na damu. Kwa damu inapotolewa, wanasema inapoza majini, inapoza mashetani. Nia kubwa ni kuondoa vitu fulani. Kwa swala la damu kutolewa lilikuwepo, sio jipya. Lakini katika mazingira haya Yesu Kristo anapigwa misumari pale msalabani ni kwa ajili ya kutoa ile damu yake iliyomwagika, ni sadaka kwa ajili ya sisi kuweza kupona. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Jambo la pili, Yesu alikufa pale msalabani kwa ajili ya kuondoa laana ya sheria. Wakati wana wa Israeli wanatoka nchi ya Misri, Mungu alitoa sheria, amri 10, lakini pia akatoa taratibu nyingine ya namna wana wa Israeli wanatakiwa wafanye. Hakuna mwanadamu, naomba nirudie tena, hakuna mwanadamu anayeweza kutimiza sheria. Hajawepo na hata kuwepo. Ukisoma maandiko yote, wana wa Israeli walijitahidi sana kutimiza sheria ya Mungu. Walijaribu sana, lakini kila mara walikuwa wanakosea. Ukichukua kitabu cha sheria ukasema unafuata kama Ilivyo, hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye ataokoka. Haiwezekani, haiwezekani ukashindwa kutenda dhambi. Haiwezekani, haiwezekani ukafata amri zote za Mungu bila kukosea. Lakini Yesu alikuja kutengua torati. Hakuja kuondoa torati, hakuja kuifuta, bali alikuja kutoa kwamba kibali au neema unahesabiwa sio kwa sababu ya torati, unahesabiwa neema kwa sababu ya Yesu Kristo. Yesu anasema sikuja kutengua torati, bali nikuja kuitimiliza. Kuitimiliza torati maana yake kwamba wewe na mimi sasa tunahesabiwa haki bure kwa Mungu kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo. Anachokitaka Mungu kwako sasa hivi sio kingine. Hataki kwamba sijui sema naishi katika maisha ya kufuata torati. Anataka umwamini Yesu Kristo ili upokee nguvu ya kuishi katika kumtii na kutii mapenzi ya Mungu. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 nitausoma. Anasema Kristo alitukomboa na laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, kwa maana imeandikwa, amelaaniwa mtu yoyote anayetundikwa msalabani. Kwa kutundikwa msalabani kwa Yesu ilikuwa ni kwa ajili ya kuondoa laana. Ndio maana mtu yoyote ambaye atamwamini Yesu Kristo, ukutani tena torati. Ukutani tena torati, unakutana na sheria mpya ya Mungu ambayo ni imani ndani ya Yesu Kristo. Ngoja nikwambie kitu. Abrahamu alipokuwa anamwamini Mungu, hakukuwa na Biblia, hakukuwa na torati, hakukuwa na kitabu chochote. Abrahamu alimwamini Mungu kwa imani. Hofu ya Mungu ndio ilimuongoza Abrahamu kuishi maisha ya uadilifu. Hilo ndio Kristo anataka ndani yetu. Sio kwa sababu kuna torati imeandikwa kuweka na mistari mikubwa hapo. Ngoja nikwambie kitu. Tuna dini nyingine ambayo mnazijua nyinyi, ambao wale ambao ni nje ya Kristo. Mnazijua hizo dini. Zina masharti mengi mpaka unaogopa. Lakini wale watu wengi wanaishi kwa unafiki. Wanajitahidi kutimiza zile sasara sijui na kitu fulani na vitu fulani, lakini kwa ukweli ndani ya mioyo yao hakuna kubadilika kwa kweli. Lakini sisi Yesu Kristo alikuja atupe uzima, tena atupe uzima tele. Yesu alikuja kuondoa laana ambayo iko katika torati. Biblia imesema vizuri kwamba hali tukijua kwamba mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo. Naomba nikwambie jioni leo, utajitahidi sana kumpendeza Mungu. Kuna watu wanasema bwana, kumwamini Yesu kwa nini? Mimi nitakuwa naishi maisha matakatifu. Mwingine anasema bwana, ukimwangalia mzee hana hata dhambi. Haiwezekani kumpendeza Mungu bila Yesu Kristo. Haiwezekani kuishi maisha matakatifu bila Yesu Kristo. Yeye peke yake ndio ametupa nguvu ya kuweza kuishi maisha matakatifu. Kwa nataka nikutoe katika mawazo yako. Hatuhesabiwi haki kwa sababu unafanya mambo mazuri. Forget about it. Tunahesabiwa haki kwa sababu ya Yesu Kristo. Yeye ndo amechukua kila kitu na matatizo yetu yote, ndani yake amebeba haki ya sisi kuweza kuhesabiwa. Kwa kumwamini Yesu Kristo unapokea nguvu ya kuwa mwana wa Mungu. Unapokea neema ya kuhamishwa kutoka katika ufalme wa giza kuletwa katika ufalme wa mwana pendo lake. Jambo la tatu, Yesu alikufa pale msalabani ili kutupatanisha na Mungu. Yeye ndo alikuwa daraja kati ya sisi na Mungu kuweza kumjua Mungu. Warumi sura ya 5 mstari wa 10. Naomba nisome. Anasema, kwa maana ikiwa tulipokuwa waadui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tukaokolewa katika uzima wake. Ngoja nikwambie. Kuna mambo makubwa mawili katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 10. Cha kwanza anasema, kwa maana ikiwa tulipokuwa katika uadui tulipatanishwa na Mungu. Kwa Yesu alipopigwa pale msalabani ilikuwa ni upatanisho. Anatoa sadaka kwa ajili ya sisi. Amejitoa yeye ili sisi tuweze kupona. Labda mfano mzuri ni kwa mtu ambaye Anaamua kusema kwamba basi mniue mimi badala ya mtu fulani. Ndicho Yesu alichofanya. Lakini la pili, Biblia inatuambia kwamba kwa kuinuka kwake kutoka kwenye kaburi sisi tunaokolewa na kupata uzima wake. Yesu alifanya kazi mbili. Ya kwanza, msalabani aliteswa ili kuchukua dhambi zetu, ili kutuondolea laana. Aliteswa ili kuchukua dhambi zetu, ili kutuondolea laana. Aliteswa ili kuchukua dhambi zetu, ili kutuondolea laana. Laana ya nini? Laana ya Torati. Kwa sababu hakuna mwanadamu anaweza kuhesabiwa haki kwa Torati, ila tunahesabiwa haki bure kwa neema ndani ya Yesu Kristo. Jambo la pili, Yesu alipofufuka kutoka kwenye kaburi akatupa uzima. Nitauelezea baadaye kidogo. Naomba utambue watu ambao wameishi katika maisha yao wakasema sitendi dhambi, wakasema mimi nitajitahidi sitendi dhambi. Wengi wao dhambi iliwakamata tena shingoni, wakarudi tena kwenye dhambi na kutenda dhambi mbaya kuliko hata ya kwanza, na wakajiuliza kwa nini tunaenda katika dhambi. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 14, Biblia inasema kwa kupigwa kwa Yesu tunaondokana na utumwa wa dhambi. Kwa Yesu kupigwa kwake pale msalabani analeta dhambi. Ngoja nikwambie kitu hapa, nitakiwa uelewe vizuri. Anayeleta dhambi ni shetani. Kupigwa kwa Yesu pale msalabani alikuwa anamtwanga shetani akose nguvu ya kuleta dhambi katika maisha ya wanadamu. Ndio maana msaada wetu kwa damu ya Yesu Kristo, dhambi zinaondoka. Zinaondoka sio kwa sababu gani nyingine, ni kwa sababu shetani anakosa kutushtaki. Mwanzo shetani alikuwa anasema yule ametenda dhambi, Mungu anakupiga. Leo akisema Yesu anainuka, mimi ndio wakili wake, nimeshamsamehe, yuko huru, hana matatizo tena. Ndio kazi ya Yesu Kristo. Yeye amefanyika kuwa ni wakili wetu kututetea mbele za Baba. Ngoja nikwambie kitu, Mungu ni Mungu wa haki. Mungu huwa hasemi uongo. Mungu akisema anachukia dhambi,